Binafsi nina watu wengi sana ninaofahamiana nao ambao tumejuana kwenye kipindi hiki cha zaidi ya miaka 15 ya kufanya kazi hii. Wengi wao hushare stori zao mbalimbali za maisha yao yaliyojaa kupanda na kushuka nami. Sote tunajua maisha ni milima na mabonde na kila siku kuna mafunzo mapya katika maisha yetu. Hizi ni baadhi ya hizo stori ambazo watu hawa hukutana au wamekutana nazo katika maisha yao ambazo zitakufanya usome, uwaze au uangalie vitu kwa umakini zaidi na pia kujifunza. Mimi ni Salama. Hawa ni rafiki zangu na sote tunakukaribisha wewe kwenye SalamaNa.
Waswahili wanasema kila mbuzi hula urefu wa kamba yake. Unajua maana yake? Kama unajua, ningependa uniambie, na utafanya hivyo muda wote unaojisikia kwenye social media zetu. Tuko kwenye Twitter, Instagram, Facebook, lakini vile vile unaweza kutusikiliza kupitia podcast zetu ambazo zinapatikana katika platform mbalimbali. Jina letu ni YahStoneTown. Habari, karibu kwenye SalamaNa kwenye meza hii usually tunawaleta watu ambao wana stori za kutuambia kuhusu maisha yao ambazo bila shaka zinatufunza sisi na kutufanya tuulize maswali mengi sana ambayo bila shaka majibu yake huwa yanapatikana kwenye meza hii. Mimi naitwa Salama na leo mezani ni Salama na Mtani. Mtani, mambo?
Poa kabisa.
Ukiwa kama fundi
Naam.
kwenye mwili wa binadamu kiungo gani hasa ndo unapenda sana mwenzetu?
Nikiwa kama fundi, I think ni viwili, kifua na tumbo.
Ndo huo unaanzia hapo au una kwanza unajifanya kama kwenye mabega kidogo alafu
Hapo ni sehemu ya pili, naanzia kwenye mabega.
Okay. Na ukiwa kama mtu kwenye sura ya binadamu, kipi huwa unapenda zaidi?
Nafikiri macho. Yeah.
Wanasema macho hayadanganyi. Yeah. Na katika vitu ambavyo havibadiliki ni macho.
Naam.
Unavyokuwa mdogo mpaka unavyokuwa mkubwa, yani kitu kiko pale pale. Mzima.
Mzima kabisa.
Pole kwa kazi aise.
Asante sana.
Najua umekuwa busy sana.
Na wewe pia pole.
Na kazi mtu anapewa hongera Sheikh, no? Tafuta. Mimi nakupa wewe pole kwa sababu najua mitikasi yako mingi yanaenda rudi.
Naam.
Kibiashara unadhani kitu gani ambacho kinakutofautisha wewe na watu wengine ambao wanafanya biashara kama ambayo wewe unafanya?
Kitu kikubwa ni uniqueness. Kwanza kwenye suit kunaanza na vitambaa, kuna quality tofauti. Ukishamaliza vitambaa ndo unakuja sasa kwenye utengenezaji. Kwenye utengenezaji unakuwa una involve sasa, kuna vitu vinaitwa finishing. Yani ni very small touches ambazo kwako wewe unaweza ukaviona vya kawaida, lakini ndio ambavyo vinaongeza thamani. Kwa mfano labda nimetengeneza suti kwa mfano kama niliyovaa. Ukiangalia mkononi, afu angalia na mkononi kwako, vifungu ulivyonavyo wewe na nilivyonavyo mimi, tofauti ya vifungu vyako na vyangu ni moja tu. Vya kwangu vinaweza vikafunguka, vya kwako viko on top.
Yeah.
Kwa hiyo ni moja tu ya smallest detail ambayo iko kwenye nguo ambayo inatofautisha kitu kimoja na kingine. Yeah.
Okay.
Yeah.
So hizo zinapatikana wapi? Ukiwa chooni au ukiwa unaangalia TV?
Popote, kwa sababu unaweza ukawa unaangalia movie ukaona kitu, especially kama unavyokuwa unaangalia movie za zamani. Alafu na vile vile kuna watu ambao wameshaanza kufanya hiki kitu kabla yangu ambao nilikuwa nawaangalia. Kwa mfano, my biggest inspiration huwa nazichukua kwa Ralph Lauren. Ni he's been doing it for 50 years. Hata kama miaka mitatu minne nyuma alifanya anniversary ya 50 years. Kwa hiyo na ile consistency alionayo ni kubwa kuliko nafikiri brand nyingi sana. Kwa hiyo huko ndo ambako ninapopata inspiration na ndo ambapo na build sasa kile ambacho mimi nataka kufanya. Naweza nisifanye kitu kipya sana, lakini naweza nikakiona kitu nikajaribu kutengeneza utofauti mdogo, alafu then nikakileta sokoni.
Okay, so mimi nataka nikupe maua yako wakati bado uko hapa.
No.
Mimi na binafsi naamini kwamba wewe ndo sitaki kusema Ralph Lauren, lakini uko hapo kwa watu ambao wanafanya hiyo biashara ambayo wewe unafanya.
No.
Sasa basi, mimi nataka kujua jinsi ambavyo unajitofautisha. 'Cause Suti mtu yote anaweza kuvaa, lakini hapo ulikuwa unazungumzia swala la vitambaa na swala la umaliziaji na mambo kama hayo.
Ni kweli.
Sasa nataka kujua hiyo tofauti sasa. Uko kujitenga ambapo umepafanya hilo gap ambalo umeliacha kati yako wewe na watu wengine ambao wanakufuatia. Ni kitu ambacho ulikuwa nacho toka siku ya kwanza wakati unafikiria kwamba mimi nataka kufanya biashara hii, au ulivyokuwa unaenda ndo unaona kwamba mimi acha maji kidogo yajitenge na mafuta?
Na kwa nilivyoanza, haikuanza kama biashara ilivyo sasa hivi. Ilikuwa tu ni interest. Tena nimepata wazo nikiwa niko form 3 shule secondary. Niliwaza tu kwamba apart from shule ni nini naweza nikafanya kwenye maisha yangu na nikaendelea kuishi, as in to survive, kutengeneza hela. Katika kufikiria vitu vingi ambavyo nilifanya nikiwa mdogo, kitu pekee ambacho nilikuwa naweza ni kuchora. Alafu nilikuwa napenda na mavazi. Kwa hiyo nikalink hivyo vitu viwili, then nikafikiria designing. Na by the time nimeanza kufikiria, ndo kipindi hicho kwenye mziki wasanii walikuwa wakitoa nyimbo, anatoa na t-shirt inaandika jina la nyimbo then anauza. Nakumbuka ilikuwa Ngwea alitoa ni Pen Deal, then akaandika hiyo ni Pen Deal. So ilianzia hapo, idea ilianzia huko. Wakati niko shule nafanya kama tu kitu ambacho nafanya for fun, lakini nafikiria inaweza ikawa ni kitu baadaye. Nimeendelea mpaka namaliza chuo nilikuwa tayari nishafungua office. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa nafanya huku na najifunza taratibu. Sikuanza najua, nilianza shati yangu ya kwanza kutengeneza nitengeneza kwa kutumia material ya satin ambayo yanatengeneza mavazi ya wanawake. Kwa sababu nilikuwa napenda kufanya kitu lakini sina ule uelewa wa kujua bwana hiki kitambaa kinatakiwa kitumike hiki. Lakini sasa katika kufanya nikaa najifunza. Natenga muda wangu, najaribu kusoma makala tofauti tofauti, kufuatilia historia za watu ambao wameshatangulia, especially nilikuwa naangalia Waafrika ambao wamefanikiwa duniani. Kuna mmoja anaitwa Ozwald Boateng, ni Mghana lakini anafanya hii kitu Uingereza na amewahi kuwa creative director wa Givenchy for 3 years miaka ya zamani. Kwa hiyo kuangalia mtu alikotokea alafu mpaka kufikia kufanya kitu kikubwa namna hiyo, then unajifunza, unakuwa while learning.
Okay. So kuna umuhimu gani wa mtu ambaye anafanya kazi kama ya kwako na yeye kujua kushona?
Sio lazima. Kitu kikubwa unatakiwa ujue nguo zenyewe kwanza, uzijue. Kushona ni sasa tu na kwenye ofisi yoyote kunakuwa kuna departments tofauti tofauti, kwamba bana huyu atadili na kitu hiki, mnagawana majukumu. Alafu kuna yule mtu ambaye kwa mfano labda sasa kwenye productions za nguo kunakuwa kuna designer, kuna watu ambao wanasimamia ushonaji ule sasa kwenye production, kuna watu ambao wana control quality. Kwa hiyo ni watu tofauti, lakini wazo linaanzia kwa designer. Yeye atakaa ata sketch, labda anafikiria kutengeneza nguo ambayo vifungo viko kwenye mabega, anafanya kwenye sketch.
Yeah.
Akishafanya kwenye sketch ataitoa, ataingiza production. Wale watu production wataisoma ile sketch, watajua okay, hii ni nguo lakini tofauti yake na nguo nyingine iko kwenye mabega, vifungo vyake viko kwenye mabega. Kwa hiyo atafanya hivyo. Alafu baada ya hapo anakuja mtu ambaye ana control zile quality, anaangalia okay, imefanyika vipi. Alafu baada ya hapo anaistudy, then ndo wanaruhusu sasa kwamba hii iko sawa sawa, inaweza ikatumika. Yeah.
Kwa mtu ambaye haoni, unamuelezea vipi kuhusu satin ambayo ilitumia mara ya kwanza kutengeneza shati?
Haina tofauti sana na hii. Ni kitambaa ambacho kinateleza na ni laini, of which sio nguo nyingi za wanaume zinakuwa zina material namna hiyo.
Kipofu huyo.
Kwa wanawake ndo kinakuwa kinafaa. Yeah.
How is your mom?
My mom is okay.
She's still alive, right?
Yeah, very alive.
Okay. Ye ni mwanamke wa aina gani?
Mwanamke ambaye anajali sana, especially sisi wanaye, we are only two kwa mama, ila kwa mzee tuko kama wanne. Kwa hiyo ni mtu ambaye nasema background yake alikuwa amekuwa katika mazingira ambayo alikuwa anasemwa something, I can say that. Kwa hiyo imemtengenezea mazingira ambayo huwa anahakikisha kwamba anafanya kila kitu sahihi ili kuepuka mtu kuongea jambo katika kile anachokifanya. Kwa hiyo na pia ametuwekea hiyo sisi.
Kwa hiyo hata kwenye kazi yangu wanajaribu kufanya proper ili mtu asije akasema vibaya kuhusu kile kitu nachofanya.
Kwa sababu gani alikuwa anasema?
Roughly backgrounds tu, familia. That's a tough one.
Lakini wakati unakuwa ulikuwa unaona hivyo.
Yeah, I saw that.
Ni msomi.
Yeah, kiasi, sio sana, lakini ni mtu ambaye amejiendeleza. Yani kuna ile level fulani umesoma, umefikia, then umepata kazi sehemu, wakwambia bana, hebu jiendeleze. Unajiendeleza, then unasogea hatua nyingine, then unaona opportunity nyingine tena ya kusoma, unasoma hivyo. Yeah.
Kwa hiyo hakuwahi kuwa mama wa nyumbani.
Aliwahi kuwa wakati mimi nakuwa, kwa sababu baba wangu alikuwa baharia, wale watu wa kusafiri na meli, mizigo kupeleka China wapi. Wakati sisi tumezaliwa, mzee alikuwa ni mtu wa safari sana. Kwa hiyo tulikuwa tuko nyumbani na mama kwa asilimia kubwa. Ila baadaye ndo ambapo wakati sasa tumeshakuwa, tumeanza kwenda shule, ndo mama akaona sasa aanze na yeye kufanya shughuli. Kwa hiyo ndo akatafuta kazi, akapata kazi ya kwanza, akafanya, baadaye ikatokea changamoto, akawa yupo tena nyumbani. Later on tena akapata kazi nyingine, ndo ambayo yupo mpaka leo.
Okay.
Yeah.
Ujue stori za mabaharia mimi nilikuwa nadhani ni stori za kwenye vitabu tu. Kwamba jamaa baharia yule bwana, anko wake baharia.
Yeah.
Kwa hiyo tukisema baharia, anakuwa anaendesha meli au anafanya kazi kwenye meli ama inakuwaje?
Anafanya kazi kwenye meli, especially yeye alikuwa yuko kwenye engineering, kwenye kufix pale ambapo kunakuwa kuna changamoto, wao ndo wanafix hayo ma engine huko na nini.
Aha. Okay.
Hiyo ndio ilikuwa sehemu yake.
Kwa hiyo yeye kisomi yeye ni engineer.
Yeah.
Do you think ana mind kwamba wewe ni hamna mtu ambaye amemrithi kwenye hilo swala, badala yake watu wanashona vifungo?
Hapana. Ni mtu ambaye anataka tu ujue kile unachokifanya. Then ukishajua he is okay with whatever you want to do. Ila anataka tu uhakikishe you know what you're doing.
Okay.
Yeah, kwa hiyo hata wakati nafanya alikuwa anajitahidi kuniambia bana, just make sure you know what you're doing. Sisi tunaweza tusione ile picha wewe unayoiona, lakini just make sure you know where you're going.
Okay.
Yeah.
So hapo wakati unazungumza ulisema kwamba wakati uko form 3 tayari ulikuwa na idea ya kitu gani ambacho unataka kufanya. Nataka unielezee conversation yako na yeye au na mamako kwamba bwana, hii njia ndo ambayo mimi nataka nipite. Ilikuwaje? Uliwaambia nini?
Wakati nimepata wazo haikuwa ni kitu ambacho naweza yani ni ile unajaribu uone itakuwaje. Na bahati nzuri nilikuwa shule, kwa hiyo haikuwa inanipa pressure. Ni tofauti na let's say leo sina kazi, natafuta kitu cha kufanya, nakuwa na pressure kutafuta kufanikiwa haraka. Lakini ile ilikuwa naifanya kwa sababu niko shule na nasoma na masomo yangu, lakini ni kitu ambacho nilikuwa nakifanya kama for fun. Lakini taratibu kaa kinakuwa. Na conversation na mzee haikuwa rahisi kwa sababu sikuambia mwanzo. Walikuja kuijua baadaye nikiwa nimeshafika high school. Kwa sababu walikuwa wanaona niko shule, lakini wakiangalia TV nyumbani wanaona niko kwenye fashion shows. Nakumbuka hata mtihani wa form 6 wa history nilifanya for 2 hours ili niwahi kwenye fashion show. Kwa hiyo nimemaliza wa kwanza darasani mpaka kila mtu anashangaa vipi au maswali yamemshinda or something. Alafu nikaenda nikafanya hizo fashion show, ilikuwa nakumbuka ni Lady in Red ya Asia Idarous. Nimefanya ile sasa, mama yuko nyumbani anaangalia TV anaona, alafu anajua kabisa ni kipindi cha mtihani.
Jamaa.
Kwa hiyo ilikuwa inawapa stress, wanaanza walimtuma babangu mdogo aje kuniambia bana, chill, soma kwanza afu then hivi vitu tutafanya baadaye. Yeah.
Lakini matokeo ya darasani yalikuwa yako.
Alikuwa mazuri. Nilimaliza form 6 nikaenda chuo na degree ya uhasibu.
Okay.
Yeah.
Mara nyingi wazazi huwa wanawapa pressure watoto wao ya kuwachagulia vitu ambavyo wanataka wafanye. Tulikuwa tunaongea pia kuhusu labda tuseme mapolisi. Yaani jamaa mzazi ni polisi, angependa mtoto wake na yeye aje awe polisi.
Ndio.
Mzazi daktari au injinia, anataka mtoto wake na yeye aje awe kuwa injinia. Unadhani kwa kiasi fulani hiyo inaleta pressure kwa watoto, na pengine ndio maana labda kuna baadhi ya vijana ambao they are not happy kwenye profession zao? Mimi najua watu ambao hawana furaha ya kazi ambazo wanafanya, lakini ni pressure kutoka kwa wazazi wao kwamba bwana.
Nafikiri kikubwa ni kwamba mzazi sio kwamba anataka future mbaya kwa mwanae. Wote wao wanataka kitu bora kwa watoto wao. Na imani kubwa ni kwamba shule ndo kitu kikubwa ambacho kina promising future, tofauti na vitu vingine ambavyo vinaweza vikafeli au vikafaulu. Na kwa mazingira yetu, asilimia kubwa ya watu ambao walikuwa wamefanikiwa ni watu ambao walikuwa wameenda shule. Hata wazazi wakati wanakuwa time yao pia, watu ambao walikuwa na mafanikio walikuwa ni watu ambao wamesoma. Kwa hiyo ndo maana hata push kubwa ya wazazi inakuwa iko kwenye masomo zaidi kuliko kwenye vitu vingine kama vipaji. I understand them kwa upande huo, lakini nafikiri muda umeanza kuchange, vipaji vimeanza kuprove. Nakumbuka wakati nimeanza kufanya, mzee wangu aliniuliza swali moja tu kwamba hivi ushawahi kuona Mswahili gani anafanya maisha yake kwa kutegemea kushona au kuwa designer? Kwa sababu hata term designer haikuwa hivyo wakati naanza. Kiukweli ilikuwa ni swali gumu kwa sababu sikuwa na mfano wowote wa kumwambia bana kama fulani. By then kulikuwa kuna wakina Mustafa Hassanali, ukimwambia anakwambia ni Mtanzania ndio, lakini unamuona unafanana naye. Kwa hiyo nikaa sina mfano ule wa kusema kwamba bana fulani amefanya hivi, fulani amefanya hivi, amefanikiwa. Lakini kwa sasa hivi I think mifano ipo, hata mzee ukimuelezea nyumbani huko kwamba bana kuna mbona huyu amefanya, huyu amefanya. Kwa nafikiri with examples inakuwa ni rahisi kwa wao pia kuelewa.
Tuna shida kwa kiasi fulani hivi mtaani, especially kwenye industry tuseme ya muziki ambayo ndo inakuwa. Wanamuziki wengi hawazungumzi Kiingereza.
Ndio.
Pengine saizi kwa kiasi fulani watu wanajisogeza, lakini kule ambako tulianzia palikuwa sio pazuri, na hata hapa ambapo tulipo haparidhishi, na pengine watu hawaoni umuhimu, kwa sababu tuna mifano ya Wachina ambao unafanya nao kazi wewe.
Yeah. Yeah.
Hana haja ya kujua Kiingereza ili aweze kufanya biashara zake.
Ndio.
Hapa tulikuwa tunazungumzia swala la shule sasa.
Yeah.
Hapo napo pakoje? Do you think ni muhimu kwa watu wetu kuzungumza Kiingereza kwa sababu tu ya industry ambayo wanafanyia kazi, au it's okay cause naweza kumwajiri mtu kama Aisha, Aisha kanizungumzia tu mimi, haina haja. Mi kazi yangu ni
Hapana, nadhani ni muhimu kwa sababu ukiangalia Kiingereza ni kama ni lugha ambayo ukienda nchi yoyote ndio lugha pekee ambayo unaweza ukaitumia ukazungumza na watu. Sio rahisi kujua lugha za nchi tofauti tofauti unless uwe umespecialize kwenye hayo mambo. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa inasaidia, na especially kama kwenye mziki. Ukiangalia let's say watu wanaweza kuwa wanapenda nyimbo, hauelewi watu wanachoimba. Kwa nafikiri inawezekana ni barrier mojawapo ya mziki wetu pia kutokufanikiwa kama ambavyo unatakiwa kufanikiwa kimataifa. Yeah. Kwa hiyo nadhani ni muhimu kujua hiyo.
Okay. Tunaimbaga Kikongo, hatuelewi, lakini uno mpaka chini.
Yeah.
Yeah?
Yeah.
Wajamaica wale kina Sean Paul, labda tunaelewa maneno mawili tu katika nyimbo zao, lakini mpaka chini pia na yenyewe. So pengine muziki wenyewe ni lugha fulani hivi tayari, lakini kuweka hiyo lugha sasa ieleweke kwa wengi pengine ni swala jingine.
Yeah. Yeah.
Nadhani labda rhythm tu yenyewe na
Ni kweli mziki unakuwa una involve vitu vingi, kwamba kuna kama hivyo mtu anaweza akapenda melody tu akaupenda wimbo, au akapenda beat tu akaupenda wimbo, anaweza hata asielewe unamaanisha nini, lakini anaweza akapenda wimbo wako mmoja tu aina hiyo. Na wewe sio kwamba unaimba kwa ajili ya wimbo mmoja tu, unataka utoe albums, ufanye vitu vingi katika mziki. Kwa hiyo nafikiri mtu akielewa kila kitu kwenye nyimbo inakuwa inamvuta karibu zaidi kuliko akiwa anaelewa beat peke yake au akiwa anaelewa tu melodies peke yake.
Okay.
Kupata ile full understanding ya kitu inakuwa ni inamsogeza karibu zaidi mtu.
Okay.
Yeah.
Jina lako.
Naam.
Naomba tuambie jina lako.
Naam.
Unaitwa nani?
Naitwa Mtani. Mtani Elias Malima Nyamakababi.
Tuongelee Nyamakababi. Hilo ni jina la kikabila gani?
Jina la kabila la Wajita.
Wa?
Wajita.
Wa Musoma.
Yeah.
Not really.
Aggressive sana, yeah?
Yeah, kwa hiyo ni Wajita wa Musoma.
Okay. Maana yake ni nini?
Maana yake kwa kweli sijawahi kupewa maana yake, ila hata juzi nilikuwa naongea na mzee wangu, naambia bwana mzee, babu yetu, kwa sababu huyo ni babu kama babu yangu alikuwa anaitwa Malima Mtani Elias mzee wangu, Malima mzee wake Elias, Nyamakababi sasa ndo mzee wake Malima, kwa hiyo ni babu.
Wanne.
Ehe, umeona.
Yeah. Mhm.
Juzi nikawa namuuliza mzee, hivi watoto wangu kwa nini tusianze kulienzi jina la babu Malima ambaye ni baba yako, ambaye mimi nimemuona, nimekaa naye, amenisimulia hadithi, yani na memory kubwa na yeye kuliko Nyamakababi, mimi sikuwahi kumuona. Akaniambia ukoo wetu ni Nyamakababi. Nikamwambia kwa yani nini ambacho kinafanya ukoo uitwe jina fulani? Ndio akaniambia tu ni matukio ambayo mtu anayafanya wakati wa uhai wake ambayo yanakuwa anaiunganisha familia pamoja, ndo ambayo anafanya jina sasa liwe. Na Mtani sasa ukirudisha nyuma, Mtani ndo alimzaa Nyamakababi. Kwa mimi nilipewa jina la babu wa zamani kwa ajili ya kuenzi yale majina.
Ambayo unadhani unalitendea haki?
Yeah, I think nadhani alitendea haki vizuri. Yeah.
Okay. Ushauri gani bora haswa ambao umeshawahi kupewa katika maisha yako?
Ushauri bora. Ushauri bora ambao nimewahi kupewa kwenye biashara ni
So kwenye biashara. Au unaweza kutuambia kwenye biashara sasa hivi, lakini wa kimaisha.
Kimaisha ni ushauri bora lakini nilishindwa kuufuata. Kwamba usijiattach na biashara au product ambayo unaifanya, ila unatakiwa ujiattach na lengo ambalo limekufanya wewe ufanye hiyo biashara. Kwa mfano labda mimi natengeneza suit. Naweza nikaa napenda sana nguo and I'm like that, kwamba napenda sana suit to a point. Let's say umekuja ofisini, you want a suit, nikutengenezea, yani suit ikikaa nikafurahia, yani the way ambavyo imekukaa inaweza kanifanya nikafurahia sana the whole day. Na it's the same thing ambayo inaweza ikanifanya siku yangu ikawa mbaya sana, yani nawaza kwa nini haijawa the way ambavyo mimi nitaka iwe, kwa hiyo mpaka iwe exactly ninavyotaka. Kwa hiyo ndo attachment ambayo wanasema ni mbaya, kwa sababu inaweza ikakufanya ukawa na siku mbaya nyingi, kwa sababu not every day is a good day. Lakini unapokuwa umejiattach na ile lengo kuu kwamba bana, why am I doing this, inakufanya upige hatua zaidi regardless challenges ambazo unakutana nazo. Yeah.
Nadhani hiyo ni powerful sana. Aha. Okay. Ulivyokuwa mtoto, ulikuwa ni mtoto wa aina gani wewe?
Mkorofi sana.
Kivipi?
I was just going against kila kitu. Tuambie uende kanisani, uendi, mnadoji. Tuambie uende shule, hauendi.
Wacha.
Lakini I just had that innocence in me. Ukiniangalia usoni, I'm very innocent.
Yeah.
Yeah. Lakini inside I was that. Wakati nakuwa ukorofi ukorofi mwingi, of which mzee alikuwa ananipa dozi kweli kweli. To a point mpaka leo mzee akisema neno moja tu, that's it.
Amemaliza.
Amemaliza, yani ndilo hilo hilo, yani utalifanya tu. Nakumbuka ili ni discipline. There was a time tumeenda shule. Fika shuleni boarding for the first time. Mimi nimekuwa najua kauli ya mzee ni moja tu. Nafika shule kule, mmepewa hela zenu za matumizi. Huko na wanafunzi wengine mnapishana uwezo wa kifedha. Familia hii iko hivi, familia hii iko hivi. Mimi nakumbuka mzee wangu alinipa 15,000. Akaniambia hiyo tumie mpaka hii temu iishe. Maana hamna hela nyingine yoyote tutakayokupa. Na sio kwamba hana ya kukupa. Yani ni kwamba you have to make sure. Yani wewe simamie hiki ninachokuambia mimi. And iliwezekana.
15,000 ilikuwa na thamani kama ya shilingi ngapi kwa sasa tuseme, na term ni muda gani?
Term ni miezi mitatu na nusu.
15,000 kwa sasa ilikuwa ina thamani unavyodhani?
Nadhani maybe 50,000.
50,000 kwa miezi mitatu.
Na iliwezekana.
Iliwezekana kwa sababu mzee kashasema. Kwa hiyo ule ukorofi nilikuwa nao in a way ulimfanya mzee akani discipline mimi kumsikiliza zaidi. Ikanijenga for the future.
Okay. Una mtu?
Yeah.
Umemuoa?
Bado sijamuoa.
Mna watoto?
Bado tuna watoto.
Okay, lakini mko serious.
Very serious.
Ni mtu aina gani?
Ni mfuatiliaji. Whenever you talk about anything, then lazima ata follow up kuhakikisha mlichokizungumza that's what is done. Yeah.
Anakusaidiaje wewe katika maisha yako?
Ukiwa kijana ukapata mafanikio the way I have without anybody in your life, nafikiri unakuwa uko kwenye challenge kubwa zaidi kuliko ukiwa na mtu ambaye anaweza akakusaidia katika ku stay focused. Especially kwa sisi vijana, kuna hiyo ladies are everywhere, so inakuwa inaweza kukufanya ukawa contradicted. Lakini once you have mtu mmoja inakusaidia kuwa focused zaidi, hata kuwa na malengo ambayo ni makubwa zaidi.
Yeah.
Sikujua hiyo before, lakini ukikaa na mabrother wanakwambia bana, just find someone ambaye you can do things together. Acha hii. Once I got her, then everything seemed very, hata mnaweka plans, you see something going. Unaweza ukaa zamani unapata mahela kibao afu you don't know where you're taking it. Lakini for now hata nikipata hela najua kabisa imeenda up, imeenda up, imeenda up. Imesaidia kujidiscipline financially zaidi.
Hauhisi kwa sababu ya nature ya kazi yako ambayo unafanya, kwa sababu unafanya harusi nyingi, umeshaona watu wengi ambao wanakuja pale ambao they are so in love, you know?
Yeah, very
Mpaka unaona kwamba inabidi na mimi nitafute mtu hapa, na katika maongezi yao ya kimapenzi inakupeleka huko.
kabisa.
Hauhisi pengine kwa sababu ya nature ya kazi yako ndo ambayo imekusaidia kwa kiasi fulani kuweza kujenga kihivo? Na hiyo advice uliipata kwa mtu ambaye ulikuwa unampima kifua au ni maongezi tu ya
Ni maongezi tu na one of my brothers ambaye tumejuana pia just through kazi hii, kwa sababu kazi imenikutanisha na watu wengi sana ambao probably ningekuwa nafanya kazi nyingine nisingekutana nao. Lakini wewe mwenyewe tumekutana like almost 10 years ago.
Yeah.
Yeah.
Mi wako.
Kwa hiyo imenisaidia kunikutanisha na watu ambao ni tofauti tofauti na wanakuja wana ideas tofauti tofauti.
Yeah.
Hata wakati nimekutana na huyu mchumba wangu sasa hivi, one of the things ananiambia tu, you're meeting a lot of people, just pick the ones ambao unaona wanaweza kukusaidia. Yeah, kwa hiyo unakutana na watu wengi sana, sio watu wote wanaweza wakawa na mawazo chanya kwako, lakini wapo ambao unakutana nao wanaweza kukusaidia kifikra, kimawazo, do this, do that. Yeah.
Swali langu linarudi pale pale. Kwa wanandoa au watu ambao wanakaribia kuwa kwenye ndoa, wengi ambao umeshawahi kukutana nao, message ambayo ni common zaidi ambayo unaipataga huwa ni ipi?
Understanding. Ama kama kuna this couple wamefanyia harusi yao almost 6 years ago, lakini mpaka leo they are my clients na wanakuja. You just enjoy seeing them ambavyo wanafurahi every time you meet them. Tofauti kuna familia nyingine you see wanaweza kawa na changamoto. Kuna ndoa ambazo nimefanya as could last hata year, lakini kuna nyingine you see you even get jealous, unatamani yani it was you in that moment.
Unadhani ni kwa sababu gani vijana wengi hawataki hiyo? Yani kuoa ni kama issue ya mwisho, yani kwamba kuoa au kuolewa ni kwamba yani ndo naacha tena, yani ndo imeisha hiyo, you know? Wakati kwa haya maongezi ambayo tumekuwa nayo mimi na wewe hapa, umeniambia kuhusu mchumba wako kwamba kwa kiasi fulani amekusaidia kwa kiasi kikubwa kuku ground kwenye baadhi ya maamuzi na kufanya mpaka unaona pesa yako. Why do you think vijana wengi hawalioni hilo? Au ni kwa sababu hawana mifano bora mbele yao pengine, au ni ignorance tu kwamba bwana we, acha niishi maisha yangu kwanza, ikifika miaka 40, 42 tafuta jiko.
Sasa nafikiri yeah, hiyo inaweza ikawa ni moja ya reason kuwa kutokuwa na mifano. Ukiwa huna mfano inakuwa sio rahisi. Hata ndio hivyo hivyo wanavyosema kwenye kila kitu, kuna sehemu unakuwa unatamani kufikia hata kwenye kazi popote, kile kitu nafikiri kinakuwa kinakufanya utamani kitu. Alafu na vile vile ni kupata mtu sahihi. Hiyo nafikiri ndio challenge kubwa, kupata mtu ambaye atakuelewa. It's very challenging kwa sababu ndoa maana yake unaenda kuishi na mtu for the rest of your life. Yani ikitokea mmeachana, that was not a plan. The plan is to be with together for forever. Kwa hiyo maana yake upate mtu ambaye atakuelewa kwelikweli na wewe utamuelewa, na haimaanishi kwamba it's gonna be a happy moment kila muda. Kuna muda mtakwaruzana, lakini you have to understand namna gani ya kuweza kurudi pale mlipokuwa mwanzo na mkayaacha yale ambayo yametokea kama changamoto. Kwa hiyo kuwa na mtu ambaye anaweza akakuelewa to that extent, nafikiri ndio changamoto kubwa. Kwa mfano hata mimi naweza nikasema kuna baadhi ya watu niliachana nao kwa sababu nimefanya kosa moja tu, lakini ni kosa ambalo kwake yeye linatosha kuachana. Kwa hiyo unakuwa unaona okay, I'm not a perfect person, siwezi nikawa mtu perfect kwenye kila kitu. Kwa hiyo kuna muda utakuwa uko sawa, kuna muda utakosea. Kwa hiyo ni kutafuta ground ambayo mnaweza mkabalance kwamba muelewane na vile vile msikilizane, sio kwa sababu you're being forgiven then unajiachia. Yeah.
Kwa hiyo mtani sasa, mtu anasoma vipi kutokana na experience ambayo amekuwa nayo ya swala zima kwamba hivi ndo jinsi ambavyo inatakiwa iwe, ukitokea hiki unapambana nacho hivi na hivi na hivi, au kutokana na jinsi pengine labda ambavyo ameona wazazi wake au ameona kwenye movie. Masuala ya movie ni sinema, ingawa saa zingine movie ziko you know.
Reality.
So Tunajifunzaje kwamba hii ndo yenyewe, huyu ndio yule ambaye nilikuwa nikimtafuta?
Kwanza inaanzia nyumbani, ile life experience ya kwako wewe nyumbani na wazazi wako na vile vitu ambavyo wao wanakufundisha. Kuna vitu ambavyo wao wanataka uwe baadaye, kwa hiyo kuna namna ambavyo watakuelekeza au watakulea ili baadaye uwe hivyo, kama ambavyo labda kwenye maandiko wanasema kwamba mtoto ukimlea, ukimwahi mtu akiwa mdogo ukamfundisha kupita katika njia fulani, katikati anaweza akaiacha, lakini end of the day atakumbuka tu wapi alipoanzia. Kwa hiyo inaanzia nyumbani, alafu baada ya hapo zinakuwa ni zile life experiences. Kwa mfano labda I have friends ambao waligundua mtu sahihi wa kuoa baada ya wao kupata changamoto, halafu yule ambaye aliwajali sana wakati wao na changamoto kubwa katika maisha yao ndio wanaona sasa this is the right one to have. Kwa hiyo kuna experiences kama hizo. Kwa hiyo nafikiri haiwezi kaa kuna njia maalum ya kusema kwamba this is it, lakini inakuwa ina include vitu vingi, lakini ni pamoja na hivyo. Yeah.
Kuna washikaji wanakaa na msichana labda toka college, labda miaka 8, 9, alafu anakuja anamwacha, anaoa mtu mwingine. Ushai kuzisikia hizo?
Yeah.
Kwa hii unadhani kitu gani huwa inasababisha kitu kama hiko? Msichana yani amemaliza, yani anajua kwamba huyu ndo mume wangu, and then bang, Saida.
Yeah. Ni experience mbaya nafikiri sana especially kwa wanawake. Na hiyo inakuwa nafikiri kwa sababu ya maybe wakati wanakutana they started kama for fun, au labda let's just try and see. Intentions za mtu, kila mtu anakuwa na intentions zake, anazo yeye mwenyewe moyoni kwake, ndo anajua kwamba bana huyu ndo mtu ambaye sahihi ambaye mimi namtaka kwenye maisha yangu, au bana nitatafuta mtu mwingine. Na kuna wengine wanaweza kafanya tu, kuna vile vitu ambavyo kuna mtu mwingine anakuwa na limitations zake, anasema bana mtu akifanya hiki na hiki na hiki, siwezi nikawa na mtu wa namna hii. Then unaweza ukakosea katika hivyo vitu, then mtu aka opt kwenda sehemu nyingine. Lakini 8 years is a lot.
Yeah. Na inatokea yani mtu yuko na msichana, wamesoma wote, wanaanza wote kufanya kazi, pengine wameanza kuishi pamoja kwa kiasi fulani, alafu mwanaume anamwacha, anaenda naoa mwanamke mwingine kabisa.
It is a lot.
Yani pengine unaambiwa wiki moja kabla jamaa hajafunga ndoa kwamba bwana, mimi na wewe hatutowezana.
Yeah.
Kwa najua hujawahi kuexperience kitu kama hiko, lakini vitu ambavyo unaviona ni kitu gani ambacho unadhani wewe kinasababisha vitu kama vile kutokea? Msichana hajatulia, ama mwanaume mwenyewe anakuwa yule sio mtu ambaye anamwona sahihi katika maisha yake? 'Cause kuna vitu naangaliaga mi Twitter sana, kwa hiyo issue kama hizi huwa zinatokea and then people talk. Kwa hiyo utasikia kwamba we msichana bwana, kila siku uko out, unavuta mashisha, tafikiri treni ya zamani, sijui unafanya nini nini nini, unadhani utaolewa. Do you think vitu kama hivyo? 'Cause starehe kila mtu anaipenda, na sidhani kama starehe ndo kiwango cha kufanya usimuoe mtu au kipimo cha kufanya usimuoe mtu, but yani
Yeah. Ni ngumu kusema reason specific kwa mtu kukaa naye miaka 8 uje notice vitu hivyo mapema mpaka uje umwache after 8 years. Sio rahisi kuwa na jibu la moja kwa moja kwenye kitu kama hicho. Kwa sababu kwa mfano labda let's say unasema msichana anatoka out sana. For 8 years alikuwa atoki. Kwa hiyo yeah.
si ajabu anatoka wote.
Kwa hiyo wewe unakuja kuinotice after 8 years. Inakuwa sio sawa sawa. Sidhani kunakuwa kuna kitu hakiko tu sawa sawa. Labda kuna uwazi ambao mtu anayemwacha mwenzie anakuwa hajauweka. Au labda yeye alikuwepo for fun tu, hakuwa anataka chochote serious. Sema sasa maybe unajua kuna ile mtu mwingine sasa tuna zile ambazo zinatokea tunasikiaga Uswahilini kwamba bana mtu amekodi sijui baba mkwe na nini ili mradi tu aweze kufanikisha jambo lake. Lakini ukija kufuatilia huyo hata mtu hana uhusiano na hao watu. Nafikiri ni scenarios kama hizo. Kwa mfano mtu sasa anayechukua uamuzi kama huo, labda anamdanganya binti to that extent. Kuna story moja nilisikia hivyo hivyo kwamba mtu kaenda kamlenga dada, dada na maisha mazuri. Jamaa naye akaingia anajifanya tight. Wakawa wako serious, dada akaona kweli jamaa yuko serious na jamaa anajishughulisha na mambo yake, akaona okay, this is the right person kukuwa naye.
Lakini ikafika muda wa kutambulisha, jamaa kumbe kakodi watu tu, yeye ana lengo lake. Dada amenunua gari, kuna siku nasikia kuna kiwanja naye alikuwa nacho. Jamaa anasikia zile hati kashaziiba, kashauza kiwanja. Siku ya siku tu kajifanya kama vile gari yake mbovu, kaipeleka gereji, kamchukua, kamwambia dada, bwana gari yangu leo haiko fresh. Kamchukua asubuhi, akasema nitakudrop, alafu mimi nitaitumia, wewe unakuwa uko ofisini muda wote, then ukitoka jioni I'll just come pick you turudi home. Alivyoenda kumshusha ofisini asubuhi, then that's the last time amemuona jamaa. Lakini ni scenario kama hizo. Sasa unakuta mtu amechukua mpaka hiyo kumwaminisha mtu ili aweze kufanikisha jambo lake. Nafikiri inawezekana hivyo. Kuna mtu tu anakuwa na intention tofauti na ile ambayo wewe unaweza ukawa unaiona wakati uko naye.
Rangi gani unaipenda zaidi?
Rangi inabadilika kila mara, sina rangi specific. Mostly blue, currently orange.
Currently orange. Suti.
Sasa hivi nataka tu bold colors. Inaweza isiyo suit, inaweza ikawa just a small touch kwenye nguo, lakini I just bold colors.
Okay. Waga kuna umuhimu wa mtu anayefanya kazi kama ya kwako kujua kunaendelea nini duniani, kwamba rangi za sasa hivi ni rangi gani?
It's very important. Very, kwa sababu ndizo ambazo zinaamua. Ni sawa sawa na let's say most of my clients ni watu wa harusi ambao I have them every day. Kwa hiyo lazima ujue ili uweze kuwashauri kitu gani wafanye katika muda husika. Kwa mfano labda let's say take it 6 years back, blue was the color for the weddings. Each and every wedding walikuwa wakija, they only want blue. Kwa mpaka wewe inabidi ulazimike kwanza kuwatoa kwenye blue to just go for something else, kwa sababu maybe you've been doing a lot of blues. Lakini time iliyopo sasa hivi people have gone back to black and off white tuxedos. Sasa hivi people value the tuxedo tofauti na ambavyo nikirudisha 6 years back. Kwa time ina change kulingana na, I don't know what changes that, lakini inabadilika tu, haiwezi kaa constant. Ni sawa sawa tu na unapoona kitu mara nyingi then you get tired of seeing it, you just want to see something else.
Ni kama wanawake sasa hapa tulikuwa tunaongelea. Kwa hiyo unamwona muda mrefu, you're like, you know what, I want to see something else.
Sasa kwenye wanawake haiwezi kaa hivyo. Yeah. Kwa sababu inakuwa ni zaidi ya kumuona tu hiyo. Na ndio maana kuwa na mwanamke haiwi tu muonekano, kunakuwa kuna vitu vingine vingi.
Okay.
Yeah.
Kazi gani bora ya kwako unadhani ulishawahi kufanya?
Kazi bora. In what sense?
Kwamba unajua unafanya weddings, unafanya tenda, unafanya, yani una mambo yako ambayo huwa unayafanya.
Yeah.
Tuseme tukizungumzia labda harusi, kuna picha pale kwako. Tukizungumzia hivyo kazi kubwa kubwa ambazo unazifanya, vile vile unajua kabisa kwamba hii ipi bora ambayo ushawahi kufanya ukasema hii yenyewe, hata lines kwa mfano unakuaga unazo zile kwamba safari hii natoa hii and then hii na hii. Ipi bora kati ya hizo ambazo unadhani wewe ulishawahi kufanya?
Nafikiri kuna moment bora nyingi tofauti, hakuna moja specifically, na naweza nikazisema bora kutokana na impact ambayo inakuja baada ya kufanya. Yeah. Kwa mfano there was a time hii ambayo nilikuwa nasema about inspiration, naweza nikasema kwa kiasi kikubwa vitu vingi ambavyo navifanya ndo ambavyo wabunifu wengine wengi pia wamekuwa wakivifanya. I don't know why, lakini nafikiria kuna ile tu kwamba mteja anaweza akaona kitu labda akaenda kwa mtu mwingine yoyote akamwambia I want something like this.
Yeah.
Alafu kwa mfano kuna nguo moja niliwahi kuibuni, ilikuwa ni actually sikuibuni, I just saw it somewhere else, alafu nikaangalia what to do with it ili kuifanya iwe na muonekano bora zaidi, especially kwenye kubadilisha watu kutoka kwenye the blue colors to go black. Alivaa nani, Trevor Noah. Kulikuwa kuna one of the celebrations, sikumbuki ilikuwa ni nini, lakini alivaa, alikuwa ametengenezewa na some of the guy kule Marekani. Nilivyoiona ile, nilikuwa niko safari, nilitaka nifanye kitu kama kile, lakini sikutaka nitumie material plain kama ambavyo wao walikuwa wametumia. Kwa hiyo kwa sababu nilikuwa niko safari nafanya outsourcing ya materials, nikakutana na material moja ambayo I think I can say that was the best selling fabric niliwahi kuwa nayo. It was the most expensive and the best selling. Yani the minimum was about 1.8, lakini ilikuwa inauzika kuliko any other.
Yeah, I think that I can say hiyo ndo ilikuwa one of the best. Alafu later on I started getting calls kwa watu wengine wanataka the same fabric. Alafu by 2020 hiyo fabric iliisha. Bad thing ni kwamba the factory ambao walikuwa wanatengeneza hawakuweza kuiendelea kuiproduce kwa sababu walitengeneza 3 years back, imekuja kusell out baada ya miaka 3. Kwa hiyo wakaona this is not, lakini ule mwaka wa mwisho ndo ambao ilipika, and through that niliuza nguo nyingi sana of the same design. Yeah.
Kwenye industry yenu ambayo inakuwa, I have friends na kujua wewe, namjua Martin, namjua Specials.
Yeah.
Hamlali na njaa. Ipi challenge kubwa ambayo nyinyi mnakutana nayo? Kilio chenu hasa ni nini?
Sitajua kwa wengine itakuwa ni kilio gani.
Chako.
Kwa upande wangu mimi na transportation tu ndo inanitesa. Na kwa mfano labda tukisema kwa Tanzania ifikie hatua kubwa, kwa sababu kwa Tanzania hatutengenezi any fabric. Tunachofanya tunashona tu, lakini kila kitu tuna import, kuanzia vifungo, vitambaa vyenyewe, mashine zenyewe. Kwa the only thing tunafanya sisi ni kama vile tuna assemble gari, kila kitu kimekuja, then you just put it together. Tunakotoa sio nchi zote ambazo tuna usafirishaji rahisi. Kwa mfano especially nchi ambazo mimi na outsource vitu vyangu. Ukisema in China kuna usafirishaji mzuri kwa sababu wafanya biashara wengi wanaenda, na wafanya biashara wengine wameona ni opportunity kwao kuwa na service ya kusafirisha mizigo. Ukienda let's say Uturuki the same. Lakini kuna baadhi ya nchi ni issue ambayo sasa ndo huko ambako naenda. Na tunakuwa tunatafuta nchi kama hizo kwa sababu ya kuwa na uniqueness. Kwa sababu end of the day I'm not the only one ambaye nafanya hii kazi. Wako watu wengi wanafanya. Kwa hiyo katika kuendelea kusurvive huwa ni kutafuta kutengeneza utofauti. Na utofauti huwa tunaupata kwenye vitambaa tunavyovitumia na production tunazozifanya na few tricks kwenye designing. Sasa vitambaa tunavyovitumia ndivyo hivyo ambavyo kama nilikuwa nakwambia kwamba kuna kitambaa niliwahi kukitumia kiliuza na kilikuwa ni expensive kuliko vyote. Lakini kiliuza sana kwa sababu kilikuwa ni kitambaa pekee, you can not get it anywhere. Ni sawa sawa tu na mtu ambaye ana bidhaa ambayo hauwezi ukaipata sehemu yoyote, yeye ataamua aiuze kwa bei yoyote anayotaka. Kwa hiyo hicho ndio ambacho tunakitafuta. Kama ile uniqueness ya vitambaa, uniqueness ya production kidogo, kuongezea machinery, hiyo ndio issue. Especially kwenye usafirishaji kuvifikisha hapo. Yeah.
Huwa mnakutana nyinyi kama nyinyi?
Personally sio mtu wa kutoka. Nafikiri hata sijawahi kuona na any other place other than tunapokuwa tumecommunicate.
Yeah. Dukani kwako, yeah.
Yeah. Sio mtu wa kutoka kabisa kwa sababu I don't know, sijui nilivyolelewa tu. Wakati nilipokuwa mdogo nilikuwa natoroka sana, lakini ukubwani I just don't find it fun. Kwa mimi hata nikitoka route zangu ni chache, nyumbani, kazini, meetings kadhaa, then I'm done. Kwa hiyo sio rahisi sana kukutana unless kama kuna, lakini we communicate. Yeah, wote Martin nazungumza naye, we good. Tena Martin aliwahi kufanya kitu kikubwa sana kwenye fashion industry. Let me say it leo. The single button, that was a revolutionary thing he did. Yani nafikiri hata kama kulikuwa kuna historia ya kuandika kwenye fashion, that one was a very huge. Na by then sisi ndo tulikuwa tunakuwa. Kwa hiyo ili tu inspire kwa asilimia kubwa sana na kuona it's doable. Kwa sababu to a point Wachina walikuwa wana produce ile kitu, wanaileta masokoni, alafu they claim kama ni yeye, mpaka ilibidi aanze kuweka labels ili kuweza kuifanya tofauti.
Bon.
Yeah.
Okay. Mteja anapokuja kwako huwa unamwelekeza jinsi ya kuvaa nguo yako kwamba kifungo hapa, unafungua wakati fulani, tai isizidi hapa, huwa unawaambia au akishamaliza asante sana?
Lazima uambie kwa sababu baada ya kutoka pale kuna hii kitu ambao to me has been kama marketing strategy kwamba umekuja mteja, nitahakikisha na kutengenezea kitu kizuri ili mtu yoyote atakaye kuona ambaye yuko interested na kitu ulichovaa akuulize. Sasa hata kuuliza kama utakuwa hujaivaa sahihi. Kwa sasa ni lazima nikuelezee, okay, hiki kitu kinavaliwa hivi na hivi na hivi, ili hata mtu mwingine akiona Akione kikiwa proper, kwa sababu hiyo imekuwa ni moja kati ya njia za kujitangaza, ile kwamba you get one client, you do your best, ataleta five other clients, you do your best, wataleta 30 other clients, you do your best, then it keeps growing.
Okay. Bana, mimi nikushukuru sana we jamaa.
No.
Again, nia na madhumuni ya kuleta hapa ni kwa sababu kuna kitu unakifanya ambacho ni kizuri.
No.
By the way, nilisoma sehemu issue ya Magufuli, moja katika ndoto zako ilikuwa ni hiyo.
Yeah.
Is it true? Kumvalisha.
I was very close to that.
Haikuwezekana lakini haukubahatika.
No, it was this close kwa sababu I had the security team.
Yeah.
I did that. Kwa hiyo alikuwa amebaki yeye tu, the few, few, few.
Few meters.
Yeah. And it was going on, lakini bahati mbaya, Mungu amrehemu.
Amina. Basi kuna nyingine kubwa zaidi inakuja.
Okay.
Alright. Asante Mtani.
Nashukuru sana.
Tunakutakia kila laheri, kila laheri katika harusi yako.
Yeah. Nashukuru sana.
Asante sana na endelea kufanya kazi nzuri, au sio?
Nashukuru sana.
Mwenyewe ndo tumemsikia hapo kila kitu ambacho ametuambia, na yangu matumaini kama una ndoto hizo inawezekana. Kama unataka kufanya basi jisogeze tu, haijalishi uko wapi, au sio? Unaanza na kile kidogo ambacho uko nacho na support ya wale ambao wanakupenda na kukujali, basi mambo mengine ngoma tu isambe, au sio? Kwa niaba ya Mtani na kila mtu humu ndani, tunakushukuru sana kwa kutuangalia. Take care.
Vipo vya lawama sio shida, vipo vya kupoteza sio muda. Wenuka na ukimbize ndoto. Kupatia ina maana hukosei, kiburi kinafanya tujongei, tunaamka wapya kila day. Hey, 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 hey. Slow ila kufika unawahi, chozi unamfuta na cry, tukipenda na Mungu anafurahi. Yeah. Mi sihitaji kucomplain, sihitaji kucomplain. Mungu ana bless, it's okay. Mungu ana bless, yeah.